J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Nimeona taarifa kwa umma, ni vizuri ni share na wewe kupitia ukurasa wa Instagram wa Ligi Kuu, ambapo wametupa taarifa ligi itasimama ndani ya miezi miwili. Taarifa hiyo kwa umma imepostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Ligi Kuu pamoja na TFF, yani Tan Football, ikisema kwamba taarifa kwa vyombo vya habari, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB inatangaza rasmi kuwa baada ya mchezo wa Ligi Kuu NBC uliofanyika Disemba 2024 tarehe 29, ligi hiyo itasimama hadi Machi 1, 2025 itakaporejea kwa michezo ya mzunguko wa 17. Sababu ya kusimamishwa kwa ligi hiyo ni kupisha michuano ya kuwania Kombe la Mapinduzi itakayofanyika visiwani Pemba na fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN, ambazo Tanzania ni moja ya wenyeji, jambo ambalo ni sehemu ya mafanikio katika mpira wetu yanayochochewa na ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Licha ya changamoto hiyo ambayo imeikumba ratiba ya Ligi Kuu ya NBC, bodi imejipanga kuhakikisha msimu wa mwaka 2024-2025 unafika tamati kwa wakati kwa mujibu wa kanuni za ligi, hivyo kutoathiri kipindi cha mapumziko na maandalizi ya msimu wa mwaka 2025-2026 kwa klabu zetu. Aidha, bodi ya Ligi Kuu Tanzania ina imani klabu zake zitatumia kipindi hiki kufanya marekebisho na maboresho katika vikosi vyake ili kuendana na ushindani mkubwa uliopo kwenye Ligi Kuu ya NBC msimu huu. Bodi inaitakia kila la heri timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika michuano tajwa hapo juu, huku pia ikiwatakia heri ya mwaka 2025 wadau wote wa mpira wa miguu zikiwemo klabu, mashabiki, wadhamini, vyama vya soka vya mkoa, vyama vishiriki na Watanzania wote kwa ujumla. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Disemba 31, 2024, nikimaanisha siku hii ya leo, au wakimaanisha wao siku hii ya leo. Na kikubwa hapo tunaona kuanzia mchezo uliochezwa tarehe 29, yani Young Africans na Fountain Gate, yani mchezo huo ndio wa mwisho kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi zitarejea Machi 1, 2025, takriban miezi miwili hapo, ambapo itakuwa ni mzunguko wa 17 unaanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa taarifa hii ambayo nimekusomea kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara, nini ambacho unakitarajia? Lakini pia niambie maoni yako ni yapi kwa ligi kusimama kwa muda mrefu takriban miezi miwili. Unadhani hii ni fursa kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara au itakuwa ni changamoto kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha kwa msimu huu wa sikukuu, Christmas na mwaka mpya, upate huduma bora kabisa wewe na familia yako, ndugu jamaa na marafiki, katika matawi yetu 6 yote yanayopatikana Dar es Salaam, ambapo tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na Kuteza Polisi, tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tunapatikana Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tuna matawi matatu kwa ajili yako. Tunapatikana Kigamboni Big Shango ndani ya shule ya Kamil All, tunapatikana Kigamboni Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, na tunapatikana Kigamboni Mikwambe mali asili, ambapo pia pana saluni yetu ya kike. Tuna huduma nyingi sana hivi sasa na tumeongeza huduma ya kutengeneza kucha kwa wadada. Tembelea matawi yetu hayo uweze kupata huduma kwa bei nafuu sana, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Kwenye Instagram @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook page yetu ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.